Hali gani mtazamaji wa channel yako pendwa ya Elly Media bana, mambo ni mengi na muda ni mchache. Ya, muda mchache uliopita Harmonize ameweza kuposti akiwa anaimba wimbo wa zamani mmoja wa ALIKIBA, na kuna issue nyingi ambazo zina trend sana katika mitandao ya kijamii. Watu wengi wameweza kutafsiri issue hiyo kama kejeli kwenda kwa mtu mzima Harmonize, I mean ALIKIBA, Alikay for real, kutokana kwamba siku chache ambazo zimepita mtu mzima Harmonize, Harmonenga, Jesh, wengi wakipenda kumuita majina kibao, na wengine wakipenda kudiriki kumuita Af Man Af, Amazing this time around, kwamba anamkejeli ALIKIBA kutokana kwamba ameweza kumpokonya baadhi ya wasanii wake na wazungumzia Chidi pamoja na Kill miezi kadhaa iliyopita. Nadhani kusogeza na story nzima, lakini mwishoni mwa video usisahau kulike, share pamoja na kusubscribe katika channel yetu. Ukidondosha maoni kwenye comment section utakuwa moja kati ya watu ambao mmetisha kinoma noma. Lakini kabla sijakufikisha kwenye story hiyo ambayo ina trend kinoma noma, this time around ni kwamba msanii kutokea katika record label ya Konde Gang anakukaribisha kwenda kutazama nyimbo yake ambayo mpaka nazama mitamboni ilikuwa imetazamwa na watu 105,000 katika mtandao wa YouTube, lakini imemaliza masaa 17 katika mtandao huo, imepata likes 7,600 na dislike 221. Lakini kumbuka kabisa YouTube channel ya mtu mzima Ibrah, kijana kutokea katika record label ya Konde Gang, this time around ina subscribers 175,000. Bana, Ibrah huu ni mwendelezo wa kutoa ngoma, lakini kumbuka kabisa kwamba Ibrah TZ, all the way from Konde Gang, au wengi wakipenda kuifahamu kama Konde Music Worldwide, record label ambayo iko chini ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi. Ni kijana mdogo kabisa japo amefanya vitu vikubwa katika game ya muziki wa Bongo Flava. Ibrah kama ufahamu alizaliwa ilikuwa ni Julai 3 mwaka 1998. Kwa mpaka sasa hivi umri wa mtu mzima Ibrah unasoma miaka 22, licha ya kwamba tayari kashafanikiwa kutoa ngoma kibao na ambazo zimefanya vizuri katika game la muziki wa Bongo Flava. Nikizungumzia ngoma hizo, nazungumzia ngoma kama Nimekubali, nazungumzia ngoma kama One Night Stand, nazungumzia ngoma kama hii This Time Around ambayo naizungumzia, na si ngoma nyingine ni ngoma ya Subira ambayo amemshikisha mtu mzima Skiibii all the way from Nigeria. Na watu wengi katika mitandao ya kijamii walikuwa wamfahamu Skiibii. In case you don't know, mtu mzima Skiibii ni kijana kutokea Lagos, Nigeria ambaye alizaliwa Julai 5 mwaka 1992 katika eneo ambalo linafahamika kama Surulere, huko Lagos nchini Nigeria. Kwa hiyo ni mtoto wa mjini kabisa. Amesoma masomo yake ya primary na sekondari na kuyamalizia Lagos kabla ya kujiunga na muziki mwaka 2010. Mpaka this time around mtu mzima Skiibii ni mmoja kati ya watu ambao wanatajwa kuwa na utajiri mkubwa nchini Nigeria licha ya kwamba ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 28. Kwa majina ambayo wazazi wake walimtunuku siku ambayo amezaliwa Skiibii Julai 5 mwaka 1992 walimuita Abey Elias, lakini this time around wananchi kutokea Nigeria na nje ya mipaka ya Nigeria na nje ya mipaka ya Afrika wanamfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali kama Skiibii. This time around anakutana na mtoto kutokea kule Mtwara na si mwingine ni Ibrah. Wanaweza kutengeneza bonge la ngoma na mpaka this time around watu 105,000 tayari wameshabatika kuliona video lake, na video hiyo amefanya director kutokea Tanzania na si director mwingine, ni director ambaye anafahamika kama Ivan. Sasa Harmonize amepost akiwa anaimba wimbo wa ALIKIBA akamwambia never happen again for this life, love to the legend. Akawa amempa heshima yake ALIKIBA na kumuita legend na akaandika love to the legend. Boy, ni moja kati ya vitu ambavyo mashabiki wengi wameweza kuvikubali kiaina, na ukurasa mmoja wa jamaa ambaye anafahamika kama Charles Maudaku umeweza kuposti issue na kuandika hivi: ninachompendea mtoto wa Keiko, hata ujishobokeshe vipi atabaki kuangalia tu. Kwa hiyo mzee wa small we imba, ila uwezi mteka kiivo na I don't know na uyuda wako. Yani anamaanisha kwamba Harmonize this time around huenda amekaa kama Yuda. Mtu akitaja Yuda katika mazungumzo ya kawaida, watu wengi wanaweza kuelewa kwamba Yuda alikuwa ni mtu wa aina gani. Bana, mimi nategemea kwamba una maoni yako na unafahamu kwamba huenda Harmonize ana intention yake kuweza kuposti akiwa anaimba wimbo wa mtu mzima Alikay ALIKIBA for real.
licha ya kwamba muda kadhaa ambao umepita au miezi kadhaa ambayo imepita, mtu mzima Ali K for Real aliweza kumnyang'anya wale wasanii wake, au nazungumzia vijana ambao Alikiba aliweza kuwashika mkono kutokea mtaani akaweza kuwaweka kwenye ramani ya muziki hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, na si vijana wengine, ni vijana ambao wanafahamika kama mtu mzima Cheed pamoja na mtu mzima Kill. This time around tunasubiria waweze kuachia ngoma, lakini moja kati ya vitu ambavyo unabidi uvifahamu kabisa na usiweze kujisahaulisha ni kwamba mtu mzima Harmonize Harmonenga ametangaza kufanya kitu kikubwa. Kupita katika ukurasa wake, Harmonize ameandika hivi: "I dream it something big on this date", akawa ametag tarehe 28 mwezi wa 11 2020, "and trust me, the energy is still there. The good thing is I'm going home." Akawa ameweka bendera fulani hivi, akasema nilihamishia ile vibe nyumbani Mtwara. Akawa ametag Nangwanda Sijaona Stadium. Akasema hii tarehe nilikaa chini nikaiombea, nikamwambia Mwenyezi Mungu nataka kufanya kitu kikubwa kwenye muziki wangu, naamini maombi yangu umeyasikia, I'm coming home. Akawa amesema I love you. Akawa ametag Sayona Tanzania for making this free event, ila uwanja utatosha Mtwara kuchele. Hizo ndo vitu ambavyo ameweza kuposti Harmonize, lakini mtu mzima Country Boy Country Wiz ameweza kupita katika ukurasa wa bosi wake this time round ambaye anampa ugali na kijana ambaye aliweza kumtambulisha katika lebo ya Konde Gang na Konde Music Worldwide na kuweza kumzawadia gari aina ya Crown, moja kati ya magari ambayo yanaaminika kwa kunywa mafuta, lakini lina gharama shilingi milioni 15, kitu ambacho si kidogo kabisa. Sasa moja kati ya vitu vile vile ambavyo inabidi ufahamiane navyo ni kwamba this time around wasanii wengi wamejitahidi kuachia ngoma na soko la muziki wa Bongo Flava limekuwa tafu mpaka ngoma ya mtu mzima Ibrah imemaliza masaa 17 katika mtandao wa YouTube, lakini bado haijaingia kwenye trending list, kitu ambacho kimeweza kuwashangaza wengi. Yani imepata I mean viewers 105,000, lakini bado haijabahatika kuingia katika trending tab hapa nchini Tanzania. Hii ni kuonesha kwamba ni jinsi gani ambavyo soko la muziki wa Bongo Flava this time around limeweza kuwa tough, lakini kumbuka kabisa mwanadada Diva all the way from Clouds FM ni moja kati ya watu ambao wameweza kuchangia issue ya Alikiba na Nandy, na tunafahamu kabisa kwamba Nandy na Alikiba this time around wameachia ngoma. Kwa hiyo Diva ni moja kati ya watu ambao wameweza kuwiwa na kuweza kuchangia maoni yao katika the way ambavyo Nandy ameweza kujiachia kwa mtu mzima Alikiba Ali K for Real. Na kitu ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize tukio lake ambalo alilipanga kulitoa 28 Novemba, ngoma ya Carnival ambayo ilitakiwa ifanyike Uhuru Stadium, ameweza kuipostpone na kusema ngoma hii itaweza kufanyika kule Mtwara katika uwanja wa Nangwanda Sijaona, ambapo itafanyika tamasha la free ambalo linafahamika kama Ushamba Live in Mtwara, ambayo itafanyika siku hiyo ya tarehe 28 Novemba 2020. Mimi nachotegemea mtazamaji wangu na maoni yako, utaweza kunidropishia maoni yako kwenye comment section, lakini ukilike, ukashare na ukasubscribe utakuwa umetisha kinoma noma. Utasubscribe vipi? Utaangalia hapo chini kuna maandishi ni mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza. Ukishayabonyeza tu utaona yanabadilika rangi kutoka kuwa red afu itakuwa colorless, na utaletewa alama ya kengele, utabonyeza kengele, na maana ya kengele ni kwamba utakuwa ukipata infotainment zote kali ambazo tutakuwa tukiziunlock kutokea hapa hapa Elly Media. Boom shakalaka.